Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega, Kholera Ward, Matungu. Aspirant wa 2027 pale Kholera Ward ni Kivumbi. Mr. Speaker, Kenny keep quiet. Mr. Speaker, wameleta mada mzuri ati nini? Vijana, the way forward ya vijana kwa politics and economics and social and what what hiyo hiyo. Mr. Speaker, sisi kama vijana tunaanzia kwa hii bunge. Wale maartist wako kwa hii bunge, tuko na wivu. Tunaanzia hapa hapa kwa bunge. Huwezi niambia sisi kama vijana tushikane na hapa kwa bunge maartist wenye tuka hapa hatujakuwa unity. Tunaanza na hapa. Ukitaka kutengeneza kwa jirani, anza na kwako. Inaonyesha sisi kama vijana hatuwezi shikana. Kwa sababu gani? Okanga akiinuliwa, unakuta mtu mwingine anakuja anapiga Okanga. Ama mwingine akiinuliwa, unakuja mwingine anakuja anapiga huyo mwingine. Mr. Speaker, mfano ni mimi. And Mr. Speaker, ukiangalia mimi kama Nuru Okanga sijai husika kwa mambo ya watu binafsi. Lakini mimi Nuru Okanga, mwendazimu mwingine amekuwa ameamka tu asubuhi akasema Nuru Okanga kisiagi yake imeibiwa, Nuru Okanga sijui amefanya nini, sijui Nuru Okanga. Yani akili yako ni kumbafu. Wewe badala ufocus na mambo yako, una focus na mtu mwenye anajipanga. Saa zile mimi unanipiga hivyo, ndio mimi Mungu anafungua milango. Unaona? Na bahati ya mwenzako Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale nayo kwa mlango. Usilalie mlango wazi. Mr. Speaker, ni jambo la aibu sana, mimi sijasoma. Na yule mtu aliongea hiyo kitu anasemanga yeye ni form 4. Yaani mtu wa class 3 hawezi ongea nonsense na mtu wa form 4 anaongea nonsense. Unaamuka tu asubuhi unaanza kusema ati Oscar Sudi ameiba kisiagi ya Nuru Okanga, Oscar Sudi sijui amefanya nini. Yaani wewe kwa sababu umejua Oscar Sudi anasaidianga Nuru Okanga, sasa unataka ufunge hiyo milango. My friend, utajaribu hautapata. Hiyo haiwezekani. Mimi nataka niambie vijana wa hii bunge, wengi wananipiga vita. Na wananipiga vita kwa sababu ya msimamo yangu. Msimamo. Msimamo ndio kitu ya maana. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, vijana wetu wa Kenya, vijana wetu wa Kenya, nilisema hapa na ninarudia, tukitaka hii Kenya vijana tushikane, tunaanza wale maartist tuko kwa siasa active, mtu kama Morara, Kasmuel, mwingine ndugu yetu Gaucho na wengine, lazima tukuje pamoja, ndio Wakenya wale hawako active kwa siasa waone Nuru Okanga mahali Nuru Okanga ako, Kasmuel akapo, Gaucho akapo, huyu Morara akapo, Eric Omondi akapo, Nywele Sosi mjinga akapo. Unaona? Hiyo itaonyesha, Mr. Speaker, hiyo itaonyesha ya kwamba Kenya vijana wameshikana. And Mr. Speaker, Kenya yetu government haiwezi kubali maartist wakuje pamoja, kwa sababu sisi tunajidharau mahali hapa tukiongea, lakini hizi vitu government inasikia na tuko na sauti kwa hii government. Kama maartist tutaamua tukuje pamoja, ati bwana Mr. Speaker, lazima sisi ambao tunatengeneza content ya siasa.
Alafu ile mada ya wale wamama wanashake na IG anasema juu wenye wamewashika shida iko wapi uguze.
Alafu Mr. Speaker, lazima sisi watu tunatengeneza content ya siasa tukuje pamoja. Kutoa Ruto sio kazi ngumu. Mimi nawaambia hapa, kutoa Ruto 2027 sio kazi ngumu. Gen Z wameshatuonyesha mbinu ya kutoa Ruto 2027. Tuko pamoja tukiwa unit. Venye walitoka maandamano wakaenda mpaka kwa bunge, Wakakula hiyo michele na hao wabunge wote ni wagonjwa. Mtu mzima kwa hiyo parliament pengine ni Babu Owino. Wengine ni wagonjwa, wanakula chakula yenye haina chumvi. Umepika nyama mzuri, umepika mchele ya pilau mzuri, pishori mzuri, haina chumvi. Hiyo haina ladha. And Mr. Speaker, naona watu wanasema, oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, sijui nani ajipange. My friend, mimi nataka kuambia the best candidate. Mimi naambianga hapa kila siku hamsikii, ni kama masikio yenu imefungwa. The best candidate wa 2027 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi kama Nuru Okanga nitakufa na Kalonzo. Wacha hiyo kura yangu. Mimi sio ati naongea mbaya. Ni sawa. Baba yetu Raila Odinga tunampigianga, anapitanga. Sasa si afadhali upigia Kalonzo aanguke nayo pia uhesabu ya Raila ulianguka naye. Mimi kama Nuru Okanga nimepigia Raila mara tatu, nimelia mara tatu. Si afadhali sasa nipigie Kalonzo pia nilie mara nne? Tutakuwa tumeenda sare. So, Mr. Speaker, sisi kama vijana tusiabudu watu. Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia. Usiabudu mtu. Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba amefanya part yake na amemaliza, ndio huyo anaenda Addis Ababa. Wewe unakula mrenda kwako bila ugali. Baba sahi ako Addis Ababa anakula mulo. Akirudi hapa Kenya anaenda Karen, anakaa maisha mzuri. So Mr. Speaker, ni time ya sisi vijana. Baba tunampenda sana sana. Mimi napenda Raila Odinga kufa na kupona. Na baba ameleta katiba mzuri ile tunaongea. Tunaombea baba Raila Odinga. Ukipata AU pata, tutashukuru. Ukikosa rudi furuga Ruto. Kwa sababu ukirudi tutataka kujua makucha yako real. Na usisupport Ruto. Ukisupport Ruto tunahama kwako. Juu Ruto ametutesa. Ruto ameua vijana wetu. Wanasema wamama wanapotea ati IG ajui. Mr. Speaker, ni uongo. Hii government mimi naongea hapa bila uoga. Kuna mtu anafanya biashara ya matiti kwa hii government na wataki kusema. Uwezi chukua mwanamke ukate matiti, umpasue katikati, utoe sehemu nyeti, utoe roho, utoe maini, ulimi, ati hizo vitu hazipatikani. Na ni government. Na hizo vitu zinafanyika wakati wa William Samoei Ruto. Wakati wa Uhuru hizo vitu hazikufanyika. Mr. Speaker, mwisho nikimaliza, inasemekana, although sina uhakika, lakini kuna mtu amenunusia ujumbe kutoka mochari fulani hapa Kenya. Amenipigia simu kutoka kwa mochari. Ameniambia kuna bodies kwa mochari zaidi ya 400. Wameandikia mpaka serikali barua waende wazike hao watu, hawataki. Wale vijana wetu walipotea wametupwa huko. And Mr. Speaker, William Samoei Ruto, mimi I want to assure you, William Samoei Ruto. I want to assure you. Venye Trump ameingia, anaitwa Trump ama nani speaker? Eh? Okay. Donald Trump ndiye ameingia. Mimi naambia Ruto, Donald Trump venye ameingia, tuko na afueni. 2027 Biden ndiye aliweka Ruto kwa uongozi. Mr. Speaker, nataka mtu mwenye anajua kizungu niongee tu maneno mawili kwa kizungu, akalimani tafadhali. Trump asikie.
Just a minute.
Hey.
Order, order. It is a very important.
Hey.
Order, order, order.
Mwenye anajua kizungu clean. Mwenye anajua kizungu.
Wacha mchezo hapa bwana.
Wacha huyu akuje, wacha. Kuja. Ah, kuja, kuja. Kuja. Hey. Huyu anaonekana form 4. Haya. Haya. Mr. Speaker, Kwa majina naitwa Nuru Okanga.
In your names you are called Nuru Okanga.
Nataka kuambia Trump
You want to tell Trump
wakati alikuwa nje,
when he was outside,
William Samoei Ruto,
William Samoei Ruto,
president wa Kenya,
President of USA,
president wa Kenya
President of Kenya,
William Ruto
William Ruto,
alienda kule Marekani.
He went to America,
Yule president ambaye alikuwa
and the president who was there,
former president anaitwa Joe Biden.
and the former president Joe Biden,
Ruto aliandikishana na yeye mkataba
Ruto wrote with him a statement.
hapa Kenya.
Tumbadilishe, tumbadilishe mtu mwingine.
Bwana, mletee mtu ako serious anajua kizungu bwana.
Ni Ruto tu.
Sawa? Haya. Ruto aliandikishana mkataba na yule president alikuwa.
Ruto wrote a statement with the president who was there.
Sisi wa Kenya,
We Kenyans, men
wanaume kwa wanaume waoane.
to men, to marry each other.
Na sisi kama wa Kenya
And we as Kenyans, we believe in the Bible,
tunaamini kwa Biblia, Sodoma na Gomora
Sodom and Gomorrah, it was burned
ilichomeka kwa sababu wanaume walioana,
because men married each other.
na sisi tumekataa.
And we as Kenyans, we have refused.
Na wakati hiyo mkataba iliandikishana huko,
And when the statement was written there,
kuna pesa yule Joe Biden alipeana Kenya,
there was amount of money that Joe Biden gave us Kenya.
na sisi hatutaki hiyo mkataba.
And we don't want
Tafadhali Trump,
that statement. Please, Trump, remove it.
remove. Hatutaki na hatutaki.
We don't want it. We don't want it.
Na sisi tunaamini Trump utaenda kufanya, Joe Biden unaenda kufanya hivyo.
And we believe, Trump, you are going to do so as you want.
Make sure Ruto asikuje huko UN,
Make sure Ruto does not step in UN
kwa sababu ametuweka maisha mbaya,
because he has kept us in bad life.
tunalala njaa.
We are sleeping hungry.
Amekuja huko amechukua loni ya pesa,
He came there and took a loan of money,
dawa za ukimwi,
HIV and AIDS medicines.
wasichana wetu hawapati hiyo madawa.
Our girls are not getting medicine.
So mimi nasema,
So Nuru is saying,
mimi kama activist wa Kenya,
Nuru is an activist of Kenya.
naomba Joe Biden, naomba Trump,
I'm telling you, Trump, I'm requesting you, Trump, please,
na request Trump, tafadhali Ruto akikuja huko
when Ruto comes there,
asilandi kwa hiyo airport yako,
make sure he does not land on your airport.
umupindue arudi hapa Kenya,
You chase him away to come back to Kenya
kwa sababu tumechoka.
because we are tired of him.
And thank you very much.
Thank you.